Zanzibar Football Federation, ambapo tuko hapa kuongea naye masuala mbalimbali yanayohusiana na mpira wa miguu wa Zanzibar. Malengo yako wapi? Kuna changamoto gani ambazo anazipitia na lipi hasa la kuwasihi ama kuwaambia vijana wake kuanzia shirikisho la mpira wa miguu kwa timu ya taifa na klabu zake kwa ujumla. Karibu kupitia Manara TV uweze kupata mahojiano haya. Mimi ni Pablo Almas, nyuma ya kamera Hanya. Shukran sana na karibu upate mahojiano haya. Rais, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Salama kabisa, heri.
Heri kwako pia. Labda kutakuwa.
Mheshimiwa Rais wa ZFF, Zanzibar Football Federation, kwanza kabisa tunapenda kufahamu leo ni chungu cha ngapi?
Leo ni chungu cha 9.
Saumu haisumbui kabisa.
Haisumbui kabisa. Saumu tushaizoea na tunaenda nayo.
Manara, tunashukuru kwa mapokezi haya ambapo tumevuka maji kutoka Dar es Salaam kukufata hapa Zanzibar kwa lengo moja tu, kujua tathmini na maendeleo ya mpira wa miguu wa Zanzibar. Shukran sana na tunafurahi kwa jinsi ulivyotupokea.
Na mimi nashukuru sana kwa ujio wenu kwa sababu mmeona labda mtapata kitu kwetu pia, kuona mnaohabarisha vipi wa Tanzania kwa ujumla wao waelewe Zanzibar sasa hivi mpira unaongozwa na nani na mazingira yake yakoje. Kwa ujumla wake, mimi tangu nilipokuwa rais hapa wa shirikisho hili la mpira wa miguu Zanzibar, of course nimepokea kijiti kutoka kwa viongozi wenzangu ambao waliotangulia na wao wamefanya makubwa ya kwao. Huu mpira una historia, lazima umeanzia sehemu mpaka nilipofikia kwangu mimi, vitu vingi vizuri vilifanyika. Lakini seme wazi, jambo lolote zuri lazima litakuwa lina malengo na target ambayo mtu umejiwekea. Mimi katika uongozi wangu nilikuja na vitu vikuu vitatu. Cha kwanza kabisa nilikuwa nimeamua kuwa suluhisho la migogoro ambayo ilikuwa inadhorotesha mpira wetu kwa ujumla wake. Lakini la pili, namna gani tunaongeza usalama wa wawekezaji wetu hawa, wadhamini, wafadhili, ambao usalama huo utasababisha wao utulivu na kuongezeka kwa ujumla wao ili tukapata fedha za uendeshaji. Lakini la tatu ni namna gani tunaenda kuboresha mahusiano ya taifa, mikoa na wilaya, kwa sababu federation ina mikoa na wilaya zake. Lazima tuboreshe mashirikiano ambayo mashirikiano hayo sasa yataenda kuboresha mpira wetu na vijana watacheza vizuri. Lakini pia mahusiano ya nje ya Zanzibar, ikiwemo wenzetu Tanzania bara, lakini na nje ya Tanzania. Tukianza na la kwanza la migogoro, alhamdulillah sasa hivi migogoro imepungua, naweza kusema kama sikwisha kabisa. Na nimejua kwa sababu migogoro ilikuwa inatusababishia kwamba hata mpira wenyewe kutokuchezwa kwa level yake. Sasa madamu hiyo ni athari, nikaona lazima nitilie mkazo na niondoshe kabisa. Kwa hiyo shirikisho la mpira miguu sasa hivi, kipindi cha uongozi wangu huu, nikishirikiana na makamu wa rais ambaye yuko Pemba, katibu mkuu ambaye naye hapa Mr. Hussein Ahmad Avuai, lakini pia na naibu katibu mkuu ambaye Mr. Hamisi ambaye naye yuko Pemba, na kamati tendaji yangu na kamati ndogo ndogo hizi ambazo zina support uwiano wetu wa utekelezaji wa majukumu yetu. Kitu kikubwa ambacho nimekiamua kukifanya kwenye uongozi wangu, lazima tushirikiane na kuna uwazi wa utekelezaji wa majukumu yetu. Na alhamdulillah mpaka sasa hivi vitu vingi tumefanya kwa uwazi ndani ya shirikisho. Na wale wadau wetu wa nje na wao kwa mawazo yao, jambo likisha kukamilika ndani tunawashirikisha, kwa sababu tunalitoa nje nao wanalipata. Kama wanataka kuchangia, wanataka kutoa mawazo, na wanakuwa ni sehemu ya hilo. Why nimefanya kutokuweka usiri sana na kutokubaguana kwenye utekelezaji wetu, kwa sababu unapokuwa unampa mtu majukumu halafu ukawa unambagua kwenye utekelezaji itakuwa ni shida. Lakini ukimpa majukumu halafu ukawa unashirikiana naye kwenye kufanya execution, itakuwa ni rahisi kuondosha sasa yale matabaka na migogoro ambayo haina tija na faida kwenye shirikisho letu. Kwa hiyo kwenye hilo nashukuru Mungu alhamdulillah. Na kwa sababu mpira wetu si una pande mbili, una kisiwa cha Unguja na una kisiwa cha Pemba. Pia nako kuna viongozi kule ambao wanasimamia mpira. Ikiwa mimi kama ni kiongozi mkuu na kuwa naungana nao kwa umoja wao namna bora ipi ya kuongoza mpira wetu, na vyema tukashirikiana kwenye namna bora hiyo ili tukaondosha yale matabaka, huyu wa Pemba, huyu wa Unguja, huyu kamati ya mashindano, huyu bodi ya ligi, huyu masoko, huyu mipango na fedha. Hapana, wote wale ni wamoja kwa lengo kuu la kusimamia mpira wetu Zanzibar kupitia shirikisho hili la mpira wa miguu. Na kwenye hili nashukuru Mungu alhamdulillah tumepata kiongozi, kwa kweli ni kiongozi bora kabisa, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, rais wetu huyu mpendwa, rais wa Zanzibar na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambaye yeye anasema michezo kwanza. Tunamshukuru rais wetu wa nchi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, rais huyu wa serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar, anatupa maelekezo makubwa kwenye michezo, na kwa sababu anasema sasa hivi vijana wengi sana wanaingia kwenye michezo na yeye michezo ndo priority kwake. Kwa hiyo sisi kama viongozi ambao tumepewa majukumu haya ya kusimamia lazima tumuunge mkono, na nimshukuru pia kwa sababu amempa nafasi huyu dada yetu mpendwa Mheshimiwa Tabia Maulidi Mwita, waziri wetu huyu wa michezo. Kiukweli anafanya mengi makubwa na anatupa maelekezo, kwa sababu sisi lazima tufuate maelekezo ya viongozi wetu. Na yeye pia huyu mheshimiwa waziri amewapa nafasi akiwemo katibu mkuu wa wizara hii na viongozi mbalimbali, ikiwemo pia baraza la michezo, katibu, mrajisi, mwenyekiti na viongozi wengine wengi waliokuwa upande huu wa kiserikali wanatunga mkono kama shirikisho la mpira miguu, na tunashirikiana nao kwa umoja wetu na tunakwenda vizuri alhamdulillah. Lakini kikubwa zaidi ambacho najivunia pia huko kwenye baraza la michezo la Zanzibar, viongozi wote waliopata nafasi kule kiukweli wanatupa support ya kutosha. Hakuna ukakasi kwenye kufanya maamuzi yale mahitaji ambayo sisi pengine tunawapelekea, na wanatupa urahisi kuona kwamba okay, ni sehemu yetu na ni kwamba lazima sasa tushirikiane kwenye kuboresha mpira kwa wale vijana wenye vipaji kwa ujumla wao. So kwa sasa hivi tunakwenda kwenye jambo ambalo la pili la kuona kwamba vipi tunaweza kuweka usalama wa kutosha kwenye wawekezaji wetu. Before Mheshimiwa Rais alimuomba Mheshimiwa Waziri kuona kwamba tunafanya harambee ambayo tutashirikiana pamoja na shirikisho la mpira miguu kuona vipi tunapata vyanzo vya fedha kwa ajili ya kuanza hilo. Katika harambee ile ndio imezaa mdhamini, ambaye mdhamini huyu wa ligi kuu imezaa wadhamini wawili. Mdhamini wa ligi kuu ambaye naming right, lakini pia TV right. Kwenye naming right ambayo ligi kuu inaitwa PBZ Premier League, ambayo PBZ alikuwa ni miongoni mwa watu walijitokeza kwenye harambee ile, lakini pia akachukua dau la udhamini. Na Azam pia naye ni kampuni ambayo ilijitokeza kwenye ile harambee ile na amechukua sehemu ya TV right. Kwa hiyo mpira wetu unaonyesha sasa hivi na Azam, lakini kwenye naming right PBZ amechukua nafasi hiyo. Na kiukweli mwaka ule wa kwanza ulipoanza nao, of course ilikuwa lazima wachukue mwaka mmoja kwanza kuona je, sustainability ya ufanisi na usalama wa kile ambacho anakiwekeza upo, na kwa bahati nzuri wameona upo. Kwa hiyo PBZ tumefunga naye mkataba wa miaka 5, na kwa miaka 5 ile niseme wazi kabisa manake kwamba mpaka ameingia kwenye miaka 5 kwa sababu ameona kwamba usalama upo wa kutosha. Lakini Azam kila mwaka tuna renew naye na tunaendelea naye katika uhalisia mzuri. Na of course tunawashukuru kwa sababu mpira umekuwa mbali ya wale wa makampuni madogo madogo au waliochangia kidogo kidogo, lakini mchangio wa Azam na PBZ umeonyesha mwanga mkubwa kwenye mpira wetu. Na sasa hivi vijana wale wenye talent wanapata faida kupitia ule mchango wao ambao wanatoa kwenye udhamini ule ambao waloutoa. Na jambo lingine ambalo nilikuwa nataka niliseme wazi kwamba kitu kikubwa ambacho kinaboresha mpira wetu zaidi, yale mahusiano sasa au mashirikiano, kuboresha mashirikiano baina sasa mikoa, wilaya na taifa, ambapo wao ni watu wetu. Ukiangalia mimi mkoa ni mwanachama wangu, kwa sababu kwenye uchaguzi wao wananipigia kura. Inamaanisha kama sijawashika sasa hatuwezi kuzalisha mazao mapya yaliokuwa mazuri. Timu hizi zinatokana kule kwenye wilaya, mkoa, alafu ndo zinakuja taifa. Haziwezi kupatikana taifa kama kwenye mkoa na wilaya kuna sustainability nzuri ya uongozi na ule uboreshaji wa mchezo huu wa mpira miguu. Kwa hiyo mikoa na wilaya tumeshikana kwa umoja wetu, Unguja na Pemba sasa hivi, kuona tuna rescue hali ile ya vijana ambao pengine tumeona mpira ni inachukua namba kubwa ya vijana ya ajira, ambao sisi lazima tuihold sasa kwa umoja wetu ili tuipate ile namba kubwa sasa vijana waje kuwa na interest ya kucheza mpira huo. Na kwa sasa hivi alhamdulillah tunakwenda vizuri, sema tu ile hali ya kifedha inayoikumba kwenye mikoa yetu na wilaya zetu, hata ule utendaji kidogo unakuwa unasuasua. Na tumesema sasa hivi tunashikana pia kwenye kuboresha hali hiyo, na tumeanza kufanya ziara kwa wakuu wetu wa mikoa, lakini pia wakuu wa wilaya, na kuona kwamba wao sasa wanasupport vipi Kwa sababu sisi pia ni sehemu ya kwao. Ukizungumzia chama cha mpira wa miguu mkoa, manake lazima mkuu wa mkoa awe na support yake, lazima mkuu wa wilaya awe na support yake kwenye zile za wilaya pia. Kwa hiyo tunaboresha uhalisia huo ili tupate sasa ile financial, I mean, progress, kuona kwamba sasa mambo yanakwenda katika uhalisia wake mzuri. Hiyo ni historia fupi ambayo nimesema nikupe.
Shukrani sana mheshimiwa. Kwa kumalizia ili tuweze kukuacha na majukumu mengine, timu ama club ambazo zinatokea Zanzibar katika mashindano ya kimataifa kuanzia klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho, tumeona hazifanyi vizuri. Kupata nafasi ya kuingia katika makundi imekuwa ni changamoto kubwa sana. Katika uongozi wako, labda ni mwanzo, umejipanga vipi kuelekea msimu ujao ambapo tumeona timu mbalimbali zikishiriki lakini zinaishia katika hatua za mtoano? Changamoto ipo wapi na malengo na mikakati ipo ipi kuelekea msimu ujao?
Okay, changamoto kubwa ni uwekezaji. Kwa sababu ukiangalia leo wenzetu upande wa pili wanafanya vizuri kwa sababu uwekezaji umefanywa mkubwa. Na sisi sasa hivi ndio tunaboresha hali ya kiusalama, at least uwekezaji uwe mkubwa zaidi. Mpira ni fedha, mtangazaji, mpira ni fedha. Na ndio maana nasema sasa vilabu kama vilabu vinatakiwa vitafute udhamini wao direct kama vilabu kwa ajili ya kuweza kuendesha timu zao. Lakini sisi kama shirikisho tunaboresha sasa kutafuta udhamini wa ligi kuu, udhamini kanda, lakini udhamini pia FA Cup, lakini na pia kule kwenye mikoa na wilaya zetu. Tukipata fedha za kutosha, naamini wazi timu zitaweza kusajili wachezaji wazuri. Timu ili ifanye vizuri lazima iwe na wachezaji wazuri. Wachezaji wazuri inawezekana ikawa ndani ya nchi au nje ya nchi. Hauwezi kuwapata kama hauna fedha za kutosha. So tumeamua kuja na mikakati thabiti ambayo sasa hiyo itaweza kuwa convince wale wawekezaji na wakawa convinced wakiingia kwenye kuwekeza, na maanisha kwenye kudhamini sasa ligi zetu hizi, at least vile vilabu vipate support kupitia wadhamini hao na wao waweze kusajili vizuri. Lakini tumeona pia ni changamoto wadhamini kuingia moja kwa moja kwenye vilabu, na tumeweka sasa mkakati maalum wa kuvisupport vilabu vyetu ki knowledge, kuona kwamba tunawafikia wale watu ambao wanataka kudhamini vile vilabu, na tuko hapa lugha ki market kuona kwamba wanawasupport vilabu vyetu. Nikwambie tu, tumeanza mwaka jana hatukufanya vibaya sana. Of course hatukuweza kuingia kwenye hatua hiyo ambayo kama jinsi ulivyosema, lakini mwaka huu timu zitakazokwenda kutuwakilisha utaona mabadiliko, na mabadiliko ambayo ule usajili ambao umefanywa huo huo ambao kicho kiasi kidogo tulichokipata utaona mabadiliko. Lakini tunasema kila hatua zikizidi kwenda, naamini wazi tutafanya vizuri zaidi. Lakini tuna mikakati mikubwa ya kuboresha mpira wetu kwa sababu vipaji vipo nchini na timu tunazo, ligi tunazo. Ni vyema ile mikakati tukaifanyia tu execution sasa kupeleka kwenye wale walengwa, tukafikia katika lile lengo ambalo tumelikusudia.
Neno lako la mwisho kuanzia kwa viongozi, klabu zote ambazo umesema zitapopata nafasi ya kushiriki katika mashindano ya klabu bingwa basi zitafanya vizuri kutokana na usajili. Na vipi kuhusiana na timu ya taifa? Malengo yako wapi? Watanzania kwa ujumla, wana Zanzibar wanataka kufahamu, je, malengo yako vipi na kipi hasa wanakikusudia kuelekea katika mashindano ambayo yanafuata? Kuna CECAFA, kuna mashindano mengi sana ambayo Zanzibar amekuwa akishiriki.
Ukizungumzia malengo kwanza, tukianzia na ligi kuu kwa mfano. Ligi kuu malengo yetu makubwa kuboresha sema hali ya kiutawala kwenye vilabu vyetu. Kwa sababu vilabu hivi nitakavyo vina viongozi imara ambao wale viongozi waweze kusimamia timu katika ubora wake. Kwa tumeamua kutoa sasa utaratibu wa kuwapa knowledge ili nao wajue namna gani vya kuboresha ili timu ipate ku live last long na ile sustainability ipatikane. Lakini kama hiyo haitoshi, ukija kwenye upande wa timu zetu za taifa, wachezaji wa ndani ambao wanacheza kwenye zile timu zetu za Premier, wale waliokuwa bora ndio watakaocheza kwenye national team. Lakini pia kwa bahati nzuri tuna wachezaji wengine wanacheza ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia nje ya Tanzania. Na wale kwa ubora wao tutawaita kwa ajili ya kushiriki kwenye timu yetu hiyo ya taifa. Na kiukweli sisi tunajivunia sana kwenye ukanda huu wa CECAFA, ikiwa Senior Challenge Cup ile tournament inachezwa. Lakini sasa hivi kidogo kalenda imebana na tumeambiwa mwaka huu yale mashindano yatakuwa hayapo. Lakini pia tuna wanawake na tuna pia under 20, under 23. Pia huko nako tumeelekeza nguvu kuona kwamba vijana wetu pia wanaweza kwenda kutuwakilisha vizuri. Lakini hii ya senior tumeweka mkakati sasa hivi ya kuona pia tunaweza tukaandaa mashindano ya ndani ambayo pengine ni league ama international friendly match kwa ajili ya kuona kwa maana kwamba timu yetu ya taifa iko active na iko vizuri, inasubiri tu mashindano Ili ipate kushiriki na iende kushindana na sio kushiriki tu. Lakini kwenye utaratibu wa kawaida, jambo lolote zuri, nimekwambia mwanzo kwamba lazima uwekezaji wake nao uwe powerful and strong. Sasa hivi tumejipanga mikakati ya watu ambao wanaweza kuja kutudhamini kwa ajili ya kuona timu hii ya taifa na sustain na inafanya vizuri ikienda kwenye mashindano, lakini pia kwenye international friendly match zikifanyika nazo pia wafanye vizuri. Na kwa bahati nzuri tayari tume sign contract na CRDB na designer wetu Sharia Ngoi kwenye utaratibu wa designing ya jezi, na kiukweli manake tumeanzia hapo, na tukianzia hapo manake tunapoelekea kutoka kuzuri zaidi, na tayari wameshajitokeza wadau tofauti tofauti kwa ajili ya kusupport timu yetu hii ya taifa. Na timu yetu ya taifa hii ikiwa iko active, manake timu Zanzibar Heroes ikiwa iko active, na Taifa Stars nayo itakuwa iko active zaidi, kwa sababu wachezaji hao hawa ndio wanaenda kucheza timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo ni lazima tukashikamana kwa ubora wetu, tukaboresha timu zetu hizi za taifa ili wachezaji hawa waweze kusupport national team zote za Tanzania.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa muda wako na kwa namna gani ambavyo umeweza kuelezea malengo pamoja na vitu gani hasa ulivyovikuta na umevibadilisha. Neno lako la mwisho kupitia Manara TV, watazamaji hapa Zanzibar pamoja na Dar es Salaam ambao wanakutazama hivi sasa kupitia Manara TV.
Kwanza nizungumze kusema kweli sasa ndani ya nafsi yangu kwamba vijana sasa hivi wameamua kucheza mpira, na kwa sababu huu ni wakati wao, kwa sababu mpira ni biashara, ni vyema wale vijana wenye talent wakajitoa, waache mambo yale ambayo si ya msingi, waweze ku maintain ile hali yao ya kiuchezaji ili waweze ku live last long kwenye ile tasnia hii ya mpira wa miguu. Lakini pia kwa wadau wa michezo, ushiriki wao ni muhimu sana kwetu, kwa sababu mpira wa miguu bila wadau na vile vile ni shida na ni changamoto. Wadau hiyo ni sehemu yao sasa kutusupport aidha kwa mawazo, lakini pia kusupport kwa financial au supporting yoyote ambayo wanahisi wao inafaa, basi shirikisho la mpira miguu linawategemea sana. Lakini wale mashabiki pia nao wakae mkao wa kula, sababu tumeamua kushughulikia mpira ipasavyo kwa lengo kuu la kumuunga mkono rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, rais huyu wa serikali ya mapinduzi hii ya Zanzibar, kuona kwa maana kwamba yale makubwa ambayo yeye anayafanya, basi na haya mengine madogo madogo ambayo ametuachia sisi tumuunge mkono kwa asilimia kubwa, ili tufikie malengo kwa pamoja, ili nchi hii ikipata mafanikio, basi mafanikio haya yawe tumeshikamana kwa umoja wetu na tumefikia kwa umoja wetu, na basi tufurahie hayo mafanikio ya baadaye kwa umoja wetu.
Neno lako la mwisho kupitia Manara TV.
Okay, kwanza nimpongeze Manara kuweka uwekezaji huu wa TV, kwa maana kwamba tayari ameona na ana uwezo, na binadamu sisi tumezaliwa si watoto, tunaweza tuna uwezo wa kufanana. Yeye kama ana uwezo na ameweka chombo hichi, basi naamini imechukua namba kubwa ya vijana. Na nimshukuru kwamba vijana hao sasa ameondosha kwenye hali ya kuwa wategemezi, wanataka kujitegemea wenyewe, wakifanya kazi mara watapata mshahara, mshahara utasaidia kwenye familia zao na maisha yao kwa ujumla. Basi mimi nimpongeze na Manara TV, naona kwamba mmeamua kufanya yale ya kweli, maana mmeingia katika kategori zote. Mmesema mnaandikisha ile mpira miguu. Mimi nikupongezeni sana na nakushukuruni sana, na mkaribie anytime, feel at home.
Mtazamaji wa Manara TV, tulikuwa na rais wa shirikisho la mpira wa miguu wa Zanzibar ZFF, Zanzibar Football Federation, Yasin Abdulatif, ambaye ameongea kwa upana zaidi malengo na makusudio yote ambayo yeye pamoja na uongozi wake wanayapanga kuhakikisha kwamba mpira wa Zanzibar unakuwa kwa kiasi kikubwa kabisa ili wachezaji watimize malengo. Amekusudia na amefikisha ujumbe kwamba wale wanaojituma na wenye vipaji basi wao ndio wataiwakilisha Zanzibar katika mashindano yote ambayo atakuwa yanahusika. Mimi ni Pablo Almas, nyuma ya kamera Hanya. Hatuna la ziada kutoka hapa ZFF mpaka wakati mwingine.